Kazi zenu zina challenge sana, hasa kwa nyinyi wanaume.
Mm.
Mara nyingi mkikaa mbele ya kioo, ukifanya vizuri, kuna mashabiki wa kike.
Mm. Mm.
Before hatujampata mama mke wako, si ndio? Ehe, kuna vile visanga. Hebu tupe kisanga kimoja ambacho kilikukuta kwa shabiki yako ukaona mbona kajilesi, ngoja nipite naye bwana. Hebu tupe kile kisanga ndugu yangu.
Visanga vya namna hiyo mwanangu vilikuwa ni vingi, vilikuwa ni vingi.
Eh, eh, eh,
Mimi nakumbuka kuna siku moja bwana, nilikuwa na chombo yangu moja hivi.
eh, eh, eh,
Visanga ni vingi, nitakupa visanga viwili. Hiyo siku bana,
eh.
geto na chombo.
Ehe.
Alafu na chombo ingine iko njiani inakuja, alafu imekuja kwa mtindo ambao yani hatukuwa na yani hatujawasiliana kama tutaonana, alikuja kama ghafla.
Mm, mm.
Sasa pale pale nje pale kuna dogo anamjua yule demu na anajua ndani na demu.
Okay.
Umeona bana?
Ehe, ndani ulikuwa?
Ndani na chombo, nje chombo kinakuja.
Ehe.
Basi dogo, kuna dogo moja anaitwa Biaru akaja kunishtua, oya.
Mm, mm.
Ehe, kumekucha huko, mwamba anakuja. Mwanangu, ilikuwa ni chap.
Eh.
Unajua pale pale ghetto kuna ile singboard, kuna kale katundu ka kuingilia juu kale.
Eh. Eh, kwenda kusafisha nini mambo ya umeme. Mm.
Mwanangu we. Nikatoka nje kwanza kuhakikisha kwa ile demu namuona ule kule anakuja.
Eh,
Nikamfuata Sharo, oya mwanangu, jifanye fundi umeme chapu, yani jifanye haraka, fanya haraka haraka.
eh.
Sharo hajanielewa vizuri. Nikamsukumia ndani. Nikamwambia kumekucha, toka nje uangalie. Akatoka nje. Yaani mimi na Sharo vyumba vilikuwa yani cha Sharo cha kwangu.
Vinafuatana eh. Eh.
Sharo akatoka akamwona yule demu, akarudi ndani.
Eh.
Aliporudi ndani akapanda na yeye juu kule.
Eh.
Si ndio? Akaja paka kwenye huko kuna chumba changu.
Chumba chako. Eh.
Oya, huku kama short anaongea sasa kule juu.
Eh.
Huku kama kuna short short hivi, mwambie huyo dada huyo atoke aingie huko chumbani kwangu, nataka nani huko.
Eh.
Changamka. Oya, mimi nachelewa huko na joto. Demu akatoka mle, yule demu akamuona.
Akaingia chumbani kwa cha. Eh.
Muona akamuona.
Mm.
Alipomuona demu akaja, nani huyo? Akasema huyo demu wa Sharo. Sasa uko anafanya nini? Sasa si Sharo shemeji yangu na nini na nini na nini.
Eh.
Sharo, ukumbuke Sharo hapo yuko kule juu.
Iko juu. Eh.
Si walifanya mistake gani pale? Kule juu.
Eh.
Akakanyaga singboard yule alishuka nayo paka ndani. Sasa demu ameenda kwa shinda kuelewa.
Mbona huyu anatoka kwenye simu bodi huyu?
Sasa mtoka kwenye singboard, yani akashindwa kuelewa mchezo unafanyika ni mchezo gani?
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kile kitu kimchanganya yule dada, alishindwa kuelewa kabisa yani.
Eh.
Lakini alijua kabisa hapa kuna mchezo fulani umefanyika, nini, akashindwa kuelewa.
Kwamba hapo kuna mchezo umechezeka. Okay. Eh. Mm.
Kingine kisanga bana, niliwahi kufumaniwa.
Mm.
Kufumaniwa, niligongeshwa. Yaani wale walionifumania mademu wawili si wakajikuta kama patana patana hivi, ikaonekana mimi ndo mbaya.
Eh. Ni usual.
Afu kwa ni warefu warefu hivi.
Eh.
Nilikula kichapo hiyo siku.
Walikukokoa.
Yaani nilibongwa hapa. Nilichapwa hapa.
Noma sana, noma sana, noma sana, noma sana.
Chapo kwa kufumaniwa ni noma. Kwa hiyo visanga viwili hivyo vipo vingi vingi.
Eh.
Unajua sisi wasanii bana,
Mm.
wakati ndo tunaanza kupata pata sasa ile nini umaarufu, mabinti na wenyewe na ya ukiwa ndo yani unakuwa na kwanza na ile hasira ile, wamenibania sana hawa, wamenitesa sana, ngoja ninyoshe.
Ule umaarufu, ile fame. Mm. Wanajaa. Mm. Mm. Eh, hao wamenitesa hawa. Mm.
Sasa unakuta una mabinti wengi, lakini baadaye hiyo hali inaendaga inakata, unakuja unajielewa, unaona hivyo.
Mm. Inakata. Okay. Mm. Okay, sawa.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Kitu gani ambacho Brother K kwenye umaarufu wake kilimcost, yani ule umaarufu umesababisha hadi akasema ah, mzee kweli umaarufu umenipelekea nimefanya kitu fulani ambacho ni miayusho yani kwa Brother K.
Mwanangu, si nikiwekeje mwanangu, niliwahi kufanya
Uliwahi?
kitu kibaya sana kwa sababu ya yani umaarufu.
Mm. Mm.
Wewe si ndio wewe, unaweza kufanya kitu chochote.
Mm. Mm.
Yani kuna of course, acha tuweke hivi.
Mhm.
Niliwahi kufanya yani kitu kimoja, nilikuwa na mpenzi wangu.
Mm.
Mpenzi wangu huyu anamfanya kazi, mfanya kazi kamesimama kweli.
Mm. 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 Mfanyakazi anaita. Mm.
Mwanangu. Sasa bana nikakadanganya kafanya kazi, nikakambiaje bwana, acha kufanya kazi hapa.
Eh. Ah.
Umeona? Twende kutafutie kazi.
Umeona bana, wewe nakutafutia kazi kali na nini fresh. Kweli bana kadada kakubali. Nikamwambia wewe njoo tu ukae maskani kwangu, toka hapa.
Maskani.
Kademu kakaja bana, akaja maskani. Ah, kama kawaida siku ya kwanza, kama kawaida kiaina.
Mama mwenye mama akawa mama mjengo.
Mwanangu kadada nikaja nikakafukuza, akasaka kashindwa sehemu ya kwenda. Yaani kule kameshaharibu na kwangu sikataki. Afu hiyo ilikuwa ni yani ile alfajiri ile 10 na 11 nikakafukuza kadada. Ah, ile kitu mwanangu nikifikiria sasa hivi nilikuwa na akili gani? Yaani kwa sababu tu umaarufu au kwa sababu ya nini leo dada aliamini na nini.
Yeah. Yeah, sure. Sure.
Ile kitu kwa mbaya sana.
Kwa mbaya sana. Okay.
Kwa mbaya sana.
Sawa.
Kwa sababu hapo nishapata na dhambi nyingi tu na nini. Ah.
Yeah. Mimi nadhani sasa hivi atakuwa amekuelewa na anajua kabisa kwamba pale mzee alipuyanga.
Hatushasameana naye sasa kwani naye akubali na yeye si angekataa. Watu wao wanatumia akili na wao wanatumia akili na wenyewe.
Wajiongeze.
Yaani shida yao wenyewe watumia akili. Hawajui kama huyu mwamba huyu. Wewe sisi ndio waongo sisi.
Ana mambo mengi.
Wewe unakuja mwe anadanganya kabisa huyu. Wewe unakuja tu nitaacha mimi.
Noma sana, noma sana. Hii inaitwa batani, si ndio? Turudi kwenye story za batani. Najua mzee wangu unapata kidogo moja mbili tatu.
Hiyo inajulikana hiyo.
Brother anaweza akaipata kwenye glass kidogo. Mwekee hata kwenye glass hivi hivi kavu, alafu batani inakuwa ikai vizuri. Wakati tunaanza anza kutumia mitungi, kitu gani cha ajabu ambacho umekifanya? Tuanze hapo, alafu utakuja experience ya kwanza wakati unaonja kile kitu, nani alikushawishi na ilikuwaje pia?
Shule. Tunaanza na shule.
Okay.
Tunasoma boarding. Sasa ile ilikuwa kuna fence pale. Sasa tukatoboaga chini, yani unaona si fence, tukatoboa chini, unapita chini ya fence hivi, mnatokezea kule, mnaingia zenu mtaa, si ndio?
Upande wa pili.
Kwa hiyo kuna vipombe fulani hivi zinaitwa nini zile vidogo vidogo zamani hiyo.
Usivitaje, vidogo vidogo.
Basi tunavigonga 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 kule, tunakuja navyo vingine kiaina, mnadumbukia pale, mnarudi darasani.
Narudi darasani.
Sio darasani, night kulala.
Do boarding hiyo.
Hapo yule afu hiyo loko yenyewe hiyo nini yule nani anakipita pale kuja kwa kagua kagua kama nini mpo. Anachapwa tungi. Kwa
Ne anapewa tungi.
anapewa tungi. Kwa hiyo yeye mkiondoka mnampa taarifa kabisa.
Kwamba wao
Na yeye tukienda kwa tukirudi tunakuja na cha kwako wewe.
tunakuletea.
Ndio tungi ilianziaga hapo.
Okay.
Umeona? Hapo tungi tungi. Baadaye nikarudi vile maskani zile unajuaga sinywagi. Umeona? Sasa kuna hiyo siku mshua tumeenda naye kwenye harusi. Umeona mshua anakunywaga pombe akaacha. Kaacha kabisa. Mimi nakula tungi lakini sijulikani. Sasa mshua mwenyewe unajua mshua mwenyewe ananicheki cheki tu unajua unaweza kuwa ameshagundua lakini unaona kama hajagundua.
Kimya kimya, si bwana mdogo.
Basi tumefika kuna matungi matungi mshua anywe. Sasa mshua tumekaa naye hapa nini? Nikaona mshua kaagiza, kaletewa pale tungi. Sasa ameanza lini?
Si aliacha huyu.
Umeona? Hapo mshua akaniambia bwana wewe chukua mbili. Zinaongeza damu hizo. Akanishawishi tena nidanganye. Anadanganya eti zinaongeza damu.
Ongeza damu.
Na mimi mwenyewe naona kweli hapo sasa si ndio mambo sasa. Najifanya kama staki staki na nini? Kama sijawahi kunywa pombe na nini. Nikachapa. Na mshua akapeleka. Tulivyorudi nyumbani ina maana hakuna jambo kwa sababu na atamsema mwenzake. Mimi siwezi kutoa siri kwamba mshua amekula tungi na mshua hawezi kusema.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa wote tumetulia.
So kwa wadogo kala tungi. Okay.
Kwa hiyo mimi kuanzia hapo nilikuwa nakula tu tungi, mshua anajua nini hivyo, maanza kuja kugundua zamani sana, muda umeshaenda.
Bwana kumbe alikuwa anapiga mitungi.
Hivyo.
Ngoja nimchukulie, ngoja nimchukulie. Wewe relax bro. Hii hapa bana. Mkomboti wako hapa, mkomboti wako huu hapo.
Ah, bata batani. Ni kubwa kweli, nikitaka nimalize kipindi hapo.
Ukimaliza hapo, lakini si jambo dogo tu kwako. Okay, okay.
Umeona bwana?
Na nani alikushawishi wewe ukaingia kwenye mitungi?
Yaani ushawishi nakwambia, yani vijana ile, yani ule ujana ile kuna rika fulani hivi. Unakuwa unapenda kujaribu jaribu kila kitu, kila kitu unajaribu jaribu jaribu. Of course ni washikaji wa shule.
Wa shule. Okay.
Hiyo ushikaji wa shule hivyo, yani nikajikuta nakula tungi. Umeona?
Okay.
Yaani shule mimi huko shule ndo nimeanzia kula tungi.
Okay. Na siku ya kwanza kunywa, nipe ile experience. Ulidondosha gari au ulikuwa uko strong?
Unajua siku ya kwanza kunywa, kwanza mtu anakunywa kiuoga. Yaani unakunywa unaisikilizia, nimelewa nini? Unasema unaona kama sasa unavyokuwa umelewa, kumbe kulewa bana ule uchangamfu, kwa hiyo unachangamka kupita kiasi, si ndio? Kuna uchangamfu fulani, kuna karadha, kuna karaza fulani hivi ndio kanasababishaga mtu uendelee Kunywa, umeona?
Unajiona vibe kama linaongezeka hivi.
Kuna ka vibe fulani kana kuwepo. Sasa ka vibe na kesho nikaangalia ni kale kale, na kesho niangalie kale kale.
Okay. Okay. Okay.
Hivyo yani siku ya kwanza mimi kunywa pombe, yani kuchekacheka kwingi nini, masiala masiala, yani sieleweki, yani situli tuli, yani kuwa hivyo. Mpaka sasa hivi tushakuwa wakongwe tu namna gani?
Lakini pombe imeshakupa confidence ya kumfuata mtu ambaye before hujanywa ulikuwa unamuonea haya.
Mpaka sasa hivi. Kuna mitongozo time watu tunaitumia sana hiyo. Unapiga zako ngapi, unaenda pale unajieleza, au unataka umeshazingua maskani huko. Unataka kuomba msamaha kwa mama Njelekela pale.
Kwa mkeo.
Hapo naikuta kidogo una mix kidogo na ka vibe. Yaani misamaha waga naombwa paka unalia, unafiwa paka unalia, unafiwa unalia paka ukikuchunguza vizuri kinachokuuliza pale kuna ka vibe pale kamtungi paka unalia.
Kumbe ni mitungi. Noma sana, noma sana.
Lakini kama uwe msamaha ukiuomba mkavu hivi hivi, hauwezi ukaenda hivyo hata siku moja.
Huwezi ukatoa chozi.
Huwezi ukatoa chozi, hata kupiga goti haiwezekani.
Okay. Okay.
Lakini ukiwa umelewa au unaweza kuwa hata kuna mtu mwingine unamdai, ni mshikaji wako, kumfesi kumdai moja kwa moja hivi inashindikana, au kumwambia kitu fulani hivi. Kwa hiyo ukipiga mitungi kidogo unaweza ukasema kile kitu.
Okay. Lakini kula kwako mitungi hakujawahi kukukosti kwa kitu chochote yani. Yaani tokea umeanza nini mambo yako yanaendaga tu clear ukinywaga mamitungi nini.
Kuna siku moja mwangu nimekula mtungi. Unajua mtungi kuna sometimes yani waga una yani si kwaje ile siku. Nimekula mtungi sasa mtungi nikauzidisha. Umeona? Nimekuja kwanza naendesha gari kwa tabu. Unajua? Yani mtungi nikikaa hivi nikiangalia mbele hivi night. Yaani kama yani sielewi, yani ngoma kama inazunguka hivi. Kwa hiyo inabidi kwanza nikavua shati.
Okay.
Alafu nikakaa kwenye kiti kama nataka yani kama nataka kulala kwa na kama nachungulia kwenye kioo hivi. Yani naona kama ndo unyama mpaka nimefika maskani. Kufika maskani cha kwanza nikasahau password kwenye simu.
Okay. Du?
Password yangu kabisa. Hangaika kwa sababu mimi kazi ni sijeti, nyumba iko mbali kidogo kule.
Umeisahau.
Kwa hiyo kuanza kuita ni night inakuwa haiwezekani. Kwa hiyo natafuta sasa nipige simu wife anifungulie.
Noma. Akufungulie.
Umeona? Password wapi? Fanya hivi. Na piga password wapi? Sasa nitafanyaje hapo? Nikagonga geti. Gonga geti, gonga geti, hawafungui. Gonga hawafungui. Nikaenda kutafuta mawe dadeki. Narusha juu ya bati. Pa, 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 pa. Wapi? Nikavua suruali. Nikapanda kwenye fence pale. Nikapanda niko chupa.
Huko mitungi yaja.
Mwanangu na yani napanda kwa tabu. Sasa nimefika pale juu jinsi ya kutumbukia mle ndani mwanangu kama kuanguka sasa. Nikatoka juu paka chini. Nikaenda kufungua geti ili niingize gari, nikafungua geti nini kila kitu fresh. Nikachukua jinsi yangu pale nje ili niingize sasa gari. Nikachoma, yani nikaacha vile vile gari, yani nimesahau sasa hapo. Nishafungua geti kabisa kila kitu.
Kufungua geti ili weje? Ushasahau.
Nishasahau. Nikaondoka zangu bwana. Sasa geti wazi, gari iko nje pale.
Geti wazi, gari iko.
Kaenda zangu sasa, mlango sasa kuingia ndani ule. Gonga gonga wapi? Gonga gonga wapi?
Wapi?
Baadaye sana wife akaja kunifungulia. Nikaanza maneno sasa. Huu ni ukumbavu. Ila nini? Mimi ndio nakufeji. Baba mwenye nyumba, baba waka sana. Sasa wife alikuwa ana biashara yake. Hiyo biashara inakupa kiburi. Nikaenda kuchukua yale manani yale ma counter yale kama madocument ya mahesabu hesabu yake manini makumbukumbu, nikayachana chana yote.
Maskini.
Chana chana.
Noma sana.
Yaani mambo mengine mwanangu chana chana, nikarudi mpaka sebleni. Waka sana, sema sana. Wife iko kimya. Umeona? Nikalala sebleni. Si nilalaje lalaje. Asubuhi wife ndo akanifuata, ndivyo mwanangu. Hizo pombe inatakiwa uachane nazo. Uachane nazo, hamna pombe za design hiyo mwanangu. Yaani hiyo sio pombe.
Umezingua big time yani.
Yaani ovyo kabisa. Yeye sasa kumbe toka nimefika na gari pale, kashanisikia pale nje yeye sasa.
Kumbe anajua kila, anaona kila kitu.
Kila kitu paka napanda, nashuka, anaona nikafungua geti, anaona amesimama dirishani ananiangalia tu.
Okay.
Mitikasi yote. Nimekuja kugonga pale mlangoni, kaja akafungua. Hakusema chochote, chana chana kila kitu pale. Sasa mimi mwanangu asubuhi naamka, yani kumbukumbu sina.
Una yoyote maskini. Noma sana.
Makaratasi yamezagazagaa ndani. Yani nakumbuka watu wanatoka tu kule.
Noma sana. Noma sana.
Umeona? Nakuja pale paka getini, mambo ya mle ndani sasa.
Ni ovyo sana. Kwa hiyo mwanangu tokete kipindi nikaona pombe za design hii hapana.
Noma sana. Noma sana, noma.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.